There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hey, hey. Hello, hello mpendwa mtazamaji wa Amanya Media, mumeshindaje? Mimi niko mzima na ninashukuru Mungu maana amenilinda mpaka wakati huu. For so my people, mambo mazuri yanakuja hapa sasa. Ndio inafika mahali mpaka mtu naamini kweli Mungu yupo, Mungu yupo. Mambo yanapo move vizuri, mambo yana move vizuri, we thank God. But my people, there is one thing ambacho ninaona hapa cha muhimu sana. This lady, I think ni Linet, umemuita Linet? Sa, jina kama hiyo. Huyo msichana, yani ame come out to be one of the, yani wale wanawake ambao ni mashujaa. Ni mtu ambaye haogopi. Maana yesterday, kumbuka alikuwa anaambiwa ni ndugu yetu ambaye alikuja hapa sasa hataki kuchukua simu, sijui kumefanyika nini, kumetoka wapi, kumeenda. But wameangalia wameona no, wacha tusiendelee kumwambia ni ndugu yetu, sijui ni nani. Let us tell her the truth. Wacha tumwambie ukweli wa kile ambacho kinaendelea. Huyu ni jangili, huyu ni gaidi, huyu ni mtu ambaye ametumia wanawake vibaya mno. We must, yes, ni lazima aweze kuwa arrested. But the lady amesema haina shida, nimekubali, I'm going to do it. Hey, sasa hilo ndio jambo la kushukuru. Manake sometimes unaweza ukaepaepa hivi ukadanganya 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 ukadanganya, alafu msichana wa wenyewe akienda kuanguka ina trap, apate mambo yenye haku expect, anakulilia wewe, anakuambia jameni, mimi mliniambia ni ndugu yenu, mimi sijui mliniambia ni nini. Ukweli ni kitu cha muhimu sana. Say the truth, sema ukweli na ukweli ukuweke huru. Sasa mimi nimefurahia, manake huyu msichana ameambiwa ukweli kweli, ameambiwa ukweli na akaambiwa kama wewe utatusaidia, ndio hiyo kazi yenye tunataka utampata. Ukishampata sisi tutaingilia kati tushughulike na yeye. From there, kama wewe utakubali kuendelea na yeye, manake utakuwa umemkatia, ameingia kwa box, manake hayo ndio mambo anapenda. Akiingia kwa box, sisi tutachua venye tutaingilia tufanye yetu. Wewe kama utaendelea na yeye, it's up to you. Prank point. Ameambiwa prank na ukweli. Ameka a very good decision vile ataona. Lakini nashukuru manake na yeye amesema okay, if that is the thing, I'm ready to do it. Hey. Sasa mimi ninaona OCS akichinjwa kama kuku. Manake there is, yani uwezi ukakwepa mtego kama mtego wa mwanamke. Haswa kama wewe ni mtu mwenye unapenda wanawake kama vile OCS anapenda wanawake, anawadhamini. Huo mtego hauwezi kukwepa. That is what I mean. Huo mtego of a lady, such a beautiful mali safi. Hey, OCS hawezi kukwepa, lazima atanaswa. But sasa ile kitu ambacho nataka tunene hapa, ambacho ni kitu muhimu kuliko kila kitu, DJ Fred, make sure you take good care or you protect that lady. Manake from there you never know the relationship ya OCS and with Lamu people or with Lamu relatives wake ama friends wake ambao anaenda huko kukaa na wao, ni nini kinaendelea? You never know. So huyu msichana anaweza akawa of good help kwenu, but later akawa ameanza kufuatwa na magoons ama na OCS mwenyewe.
Akimtafuta, wewe ndio ulinifanya nikaingia kwa shida, wewe ndio ulitumwa, wewe ndio ulifanya nini. So mimi ninasema hivi na mapema, please, that lady is good na amejitolea kuwasaidia. So hata nyinyi pia you make sure you protect that lady. As long as anawasaidia kazi, make sure you protect her. Tangia kazi venye ataanza mpaka atakapomalizia, mpaka kazi ishe, muwe mmemweka OCS mikononi, ametoka ameenda, ama mpaka mkitoka hapo mwende, make sure huyo msichana hata ikiwezekana mnaweza hata mkamtoa hiyo area for a short period of time, akawa ametumwa in a different location, akakaa hapo kwa muda, ndiye akarudi akaendelea tu na shughuli zake. Vile amesema yeye shughuli zake ni saa hapa tu hapa tu hapa tu, akarudi akiendelea na kazi zake, na kama sivyo that lady will come to regret. Mimi nasema ukweli. Do you remember what happened to that lady ambaye tena DCI Fred ndiye alimtumia hivyo hivyo kumtrack na kumpata Chorea? You know that lady alipitia, alienda kuwa kidnapped na akaenda kupitia machungu mikononi mwa Bravo. But later on tukakuja kuona tena ni kama wameendelea na relationship, hatuelewi kuliendana namna gani. But those ladies kama huyo vile ameamua kufanya hiyo kazi na kuwasaidia, the blank point is that you need to ensure the security of that lady in maximum cooperation. Lazima muweze kuelewana na yeye vizuri kabisa. You protect that lady. Maanake I know, mi najua tu OCS. The moment OCS atajua that lady ndiye ametumika kumtrack, hawezi akawa na amani na huyo msichana, hawezi at all. Atang'ang'ana, atajaribu juu chini ili aone kama amemkwamisha, na kama si kumkwamisha ni kutimiza haja zake za kimapenzi kwa huyo msichana, alafu amtupe na kumfukuza kama mbwa. But my people, hapo tunao vile tunaendelea, the mission is okay. OCS mwenye alikuwa anajidai, yani alikuwa anaona ni kama yeye tu peke yake ndiye anastahili, yeye ndiye anaelewa kitu chenye kinaendelea, yeye ndiye muweza. Sasa muweza amewezwa. That is the point. Muweza amewezwa. Hey, hapa hawezi kukwepa, siku zake zimefika. Unajua huwa Waswahili wanasema siku za mwizi ni 40. Si eti hata ni mwizi tu peke yake. Mtu yeyote yule mwenye ameishi kufanyafanya mambo yaeleweki, kukwepa, akitafutwa ameenda, tafutwa ameenda huko na kule, siku zake zimehesabiwa tu. Especially kama mtu ni mfanyaji maovu. Hata kwa Biblia unakumbuka huyu jamaa king mwenye aliandikiwa mene mene tekeli, siku zako zimehesabiwa, umepimwa na umeonekana ufai. Exactly the same way OCS amepimwa na ameonekana kweli hafai, hafai kabisa. Si kukaa kiongozi, hafai kukaa OCS, hafai kukaa ile ile kazi yenye anafanya. Huyu mtu ni gaidi, na ile kitu ambacho mimi I'm pleading so hard to this Fred, mtu kama huyu this time round akipatikana, never give that man a room ya kurelax na kukaa tena kupangaisha kupangaisha ni nini anaweza fanya. Never. That man need to rest in peace. For sure, that man need to rest in peace. Maana what I know, as long as OCS yuko around, hata mkimpata OCS mumrudishe salama, as long as OCS yuko bado anapumua na bado anajua ofisi ya Senior Dave iko wapi. Let me tell you my people, Senior Dave will never have peace. Manake yule jamaa venye anaonekana ile kisasi ambayo ako nayo kutoka ndani yake, ile grudge ako nayo toward Senior Dave, Ni crush ingine mbaya sana, ni crush ingine ya kutisha. So you need to try and look for many ways, mtafanyaje many ways possible huyo jamaa hata kama ni kurest in peace kabisa aishe, na kama si kuisha kabisa, huyo jamaa afunguliwe mashtaka, afungwe, and you make sure watu wasije wakatamba na hiyo kesi, manake huyo jamaa na yeye si ovyo ovyo hivi hivi, ako na backup. OCPD wako ndani, unasikia mpaka kuna jamaa anafanya kwa ofisi ya Ministry of Interior yuko ndani. So ni mtu ambayo kile kitu ambacho wanakifanya wako na connection, not only from outside ambayo kuna Bravo na the other team, even from the government. That is why hii case for a long period of time imekuwa ngumu, imekuwa so hard kupata watu kama hawa, lakini kama chance imefika, Mungu asa kubali, utilize that chance, huyo mtu asije tena akaendelea kusurvive. My people, let's continue praying for the mission. Let's pray for that lady. Mungu aendelee kumpatia ujasiri because we know kufanya kazi kama hii ni lazima huwe umejitolea. Mungu awabariki nyinyi nyote. Let's continue for praying for that team na tukutane on the next video. We are coming up with hot updates ya kile kitu ambacho kinachoendelea. Mungu awabariki.